Kikubwa kwangu ni ujumbe wa kongamano na ujumbe ambao maaskofu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania wametoa. Undugu huponya ulimwengu, na kweli undugu unaponya, na nchi hii inahitaji uponyaji. Na mababa wa askofu wamesema tunahitaji uponyaji ili tusitekwe tena, tusiteswe tena, tusiuawe tena. Undugu huponya ulimwengu.
Pasi na shaka ujumbe ule kwa kiasi kikubwa, licha kwamba unawagusa waumini na Watanzania wote, ninyi wanasiasa ni watu ambao mnaongoza idadi kubwa ya watu, na ndio maana hata pale mmeitwa na mkaunganishwa kwamba ninyi endapo mkiwa wamoja, basi inawezekana nguvu hiyo ikaenda kwa waumini wenu. Wewe binafsi mmepokeaje kwamba sasa pengine mnaenda kusimama katika msingi, kwa sababu mnaonekana mnahitilafiana nyinyi miongoni mwenu kama wanasiasa?
Tunahitilafiana kwa sababu za msingi, na tunahitaji kuja pamoja kwa sababu za msingi, kwa sababu tusipokuwa wamoja tutafarakana sana, na tukifarakana watu wanaumia sana. Kama nilivyosema, nchi inahitaji uponyaji hii, na uponyaji utapatikana kukiwa na masikilizano.
Hivi tunavyozungumza hivi sasa, Chama Dola CCM kimetoa tamko la kuungana na wale wote ambao wanakemea matukio ya mauaji na utekaji na matukio mengine kama hayo. Viongozi wa dini kama hapa nao wametoa tamko la aina hiyo. Ninyi Chadema ambao mmeonekana kuwa na msimamo mkali zaidi na mmetoa matimata mpaka tarehe 21 hatua fulani zichukuliwe na serikali. Mpaka hatua hii namna ilivyochukulia kauli ya CCM, kauli za viongozi wa dini, bado msimamo wenu uko pale pale au mko tayari kukaa kwenye meza ya mazungumzo ili huu uponyaji unaozungumzwa sasa utafutwe katika meza ya mazungumzo na sio hivyo ambavyo nyinyi mmepanga?
Viongozi wa kidini wakisema tunawasikiliza na tunawaelewa. Viongozi ambao wanashiriki kwenye hayo matendo maovu wakisema hawayapendi huku wanayaendeleza miaka yote, hatuwaamini. Maneno matupu hayavunji mfupa. Tunataka matendo. Maaskofu wamesema waliopotea wapatikane, walioua, waliotesa, walioteka watafutwe, wachukuliwe hatua. Ndicho tunachotaka kuona. Maneno matupu hayatatosha.
Mko tayari kukaa kwenye meza ya mazungumzo ili mmalize na sio kuingia barabarani baada ya hapa na kauli hizi za matumaini kutoka kwa viongozi?
Hii habari ya kuingia barabarani watu wanazungumza isivyo kabisa. Kwani tangu lini kuingia barabarani ni haramu nchi hii? Sheria ya nchi hii inasema ni haki kuingia barabarani, kuandamana. Na ukiandamana ni haki kupewa ulinzi na polisi. Na kukiwa na kuhitaji msaada, sheria inasema unapatiwa msaada na polisi. Kwa nini watu wanafikiria kwamba kuandamana ni haramu? Nani aliyesema ni haramu? Kwa sheria za nchi hii ni halali. Huyu anayesema ni haramu ni nani? Kwa haya habari ya kwamba mtaandamana au la, tutaandamana kwa sababu ni halali.
Kwa hiyo bado msimamo wenu uko pale pale licha ya kauli hizi za kuwasihi kwamba pengine.
Matendo, tunataka matendo. Wahalifu wakamatwe. Hawa watu wameua. Wanachukua mtu kwenye basi wanaenda kumuua. Na imeshatokea mara nyingi, mara nyingi. Mnataka wafe wangapi ndio tufanye nini? Tuseme sasa inatosha. Kwa maneno matupu hayatoshi.
Kwa hiyo maana yake msimamo wa Chadema uko pale pale kuelekea tarehe 21 na tarehe 23.
Tulishasema tunataka uwajibikaji. Na maaskofu wetu wamesema wanataka uwajibikaji.
Kwa sasa una kipi ambacho unaweza ukaeleza Watanzania ambao kimsingi wapo kwenye sintofahamu kubwa na hofu, hasa baada ya tamko lenu na msimamo wa jeshi la polisi kwenye jambo hili ambalo nyinyi mnarelatibu?
Msimamo wetu ni kwamba tutafuata kile ambacho sheria za Tanzania zinasema tukifuate. Na sheria za Tanzania zinasema ni haki kufanya maandamano na ni haki kupatiwa ulinzi na kupatiwa msaada ili maandamano yawe ya amani.
Lakini Mnalazimika kuomba kibali jeshi la polisi, na jeshi la polisi limeona
Sheria haisemi kuomba kibali.
lakini jeshi la polisi limesema kwamba kuna viashiria vya uvunjifu wa amani kwenye maandamano yenu.
Wakawashike hao wanaoleta viashiria vya kutokuwa na vya kuleta mambo yasiyokuwa ya amani, wawachukulie hatua. Lakini hawawezi wakasema sisi tusitumie haki yetu kwa sababu kuna watu wahalifu watakuja kuharibu. Wawakamate wahalifu. Unanifahamu? Na hatuombi. Sheria ya nchi hii inasema tunatoa taarifa tu, haisemi tuombe kibali. Haisemi tuombe kibali, tutoe taarifa. Taarifa tutatoa. Tusipotoa taarifa uje uniulize. Lakini kusema kwamba kwa sababu Nchimbi amesema tu, nilipopigwa risasi mie Magufuli alilaani, walisema watafutwe, wametafutwa, ameuawa. Mnataka wauawe wangapi? Watekwe nyara wangapi? Ndio tuseme hapana tena.